Na mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea wawakilishi wetu wawili ambao walienda kucheza michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo finali, ikiwa ni mkondo wa pili. Wote wameondolewa rasmi, hivyo Yanga na Simba watarejea nchini kuendelea na michezo mbalimbali ya ligi kuu Tanzania bara, lakini pia na michezo mingine ya ndani. Hivyo Yanga na Simba tayari wameondolewa katika michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Gumzo kubwa la mtandaoni ni mchezo kati ya Dar es Salaam Yanga Africa dhidi ya Mamelodi Sundowns, mchezo uliopigwa kule Pretoria katika dimba la Loftus Versfeld kule nchini Afrika Kusini, ambapo Yanga walikubali kuto kuruhusu bao mpaka dakika 90 za mchezo huo, hivyo mchezo kuamliwa kwa mikwaju ya penalti na Yanga kuondolewa kwa mikwaju ya penalti 3-2. Wachezaji wa Yanga wakikosa mikwaju ya penalti, Ibrahim Bacca akikosa mkwaju wa penalti, Dickson Job, lakini pia Stephane Aziz Ki naye akikosa mkwaju wa penalti, hivyo Yanga kuondolewa katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini jambo ambalo linaongelewa zaidi ni goli la Stephane Aziz Ki, goli ambalo lilikuwa ni goli la wazi, goli ambalo liliingia golini, goli ambalo alifunga, lakini mwamuzi hakuamua kwamba lile ni bao. Hivyo VAR baada ya kucheki na wao wakasema lile sio goli. Stephane Aziz Ki alifunga bao, lakini waamuzi wa mchezo walitafsiri vibaya kwamba bao la Stephane Aziz Ki alikuweza kuingia, hivyo kupelekea kuleta sintofahamu katika mitandao ya kijamii na viongozi kuja juu na kusema mambo mengi juu ya ishu hiyo. Tulimsikia kiongozi waziri mwenye dhamana ya michezo, naibu waziri Mheshimiwa Mwana FA akisema Yanga wanatakiwa kwenda kulalamika, wanatakiwa waandike barua kwenda kulalamika. Hii sio haki, kitu ambacho wamefanyiwa sio haki kabisa, wanatakiwa walalamike. Baada ya kutamatika mchezo huo, mchezaji wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa ambaye ndiye ameleta gumzo hilo katika mitandao ya kijamii, Stephane Aziz Ki, anasema tukishinda tunasema alhamdulillah, kwa kushindwa pia tunasema alhamdulillah, manake tumekuja huku tukiwa tumeinua vichwa vyetu juu na tutaondoka tukiwa tumeinua vichwa vyetu juu. Najivunia kila tunalofanikisha kwa sasa, wafanyakazi, lakini pia na benchi la ufundi, management na sisi wachezaji tumeonyesha kuwa sisi ni timu kubwa sana, timu ambayo ina dhamira ya kurudisha vilabu hivi katika viwango vya juu kabisa vya Afrika. Leo kwa bahati mbaya haikuwa hivyo, lakini hatutampa mtu nafasi ili kutufanya tutilie shaka nguvu ambayo Yanga imekuwa ikifanya kama timu, na mashabiki kwa mara nyingi wamekuwa wakitunga mkono kutoka kila sehemu waliosafiri kuja Tanzania, lakini pia kuja Afrika Kusini kwa ajili ya kutusapoti ili kuweza kushinda katika mchezo huo. Wameondoka kwa kiburi kwamba wachezaji wenu tumewapa kila kitu kwa sababu ya kucheza vizuri. Mamelodi sio kitu rahisi, ila tulikuwepo kwenye mechi mbili, tulionyesha nia yetu ya kufika mbali bila kujali vikwazo tulivyo navyo, tutafika, kwani sisi ni timu imara na yenye mashabiki wazuri msimu huu, ila tutarudi tukiwa na nguvu zaidi na tutajifunza kutokana na kushindwa kwetu leo kufika huko kesho na leo kufika huko kesho. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa kila ambacho tumekipata, lakini pia tunaendelea kujivunia kwa rais wa nchi kujitolea mara nyingi zaidi kwa ajili ya kuweza kutusapoti katika michezo yetu hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hayo ni maneno ya Stephane Aziz Ki akiongea baada ya mchezo huo. Stephane Aziz Ki amefadhaika sana kwa kunyimwa goli halali ambalo alilifunga, hivyo goli hilo kuzua gumzo Afrika, kuzua gumzo katika mitandao ya kijamii, likiongelewa sana goli hilo, goli halali ambalo Dar es Salaam Young Africa wamenyimwa. Wengi wanajiuliza, je, Mamelodi wangefunga lile goli wangenyimwa? Ni maswali ya walio wengi mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa, lakini pia na wapenda soka wakijiuliza maswali hayo, kwa nini hasa Yanga imefanyiwa hivi? Hii ni dhuluma. CAF walikuwa washampangia Mamelodi Sundowns kwamba ndiye anafuzu katika nusu kwenda hatua nusu finali, lakini Yanga walionyesha ubora wao na kupambana kwa dakika zote 90, dakika zote 180 home and away kuhakikisha Wanashinda na kwenda nusu fainali na wanamuondoa huyu mbabe wa Afrika. Hivyo isivyo bahati, maamuzi ya marefali ndo yameishusha Yanga na kuweza kuiondosha katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Nini maoni yako kwa hiki ambacho kimetokea kule Madiba nchini Afrika Kusini? Nini hasa Yanga wakifanye kuhakikisha wanatetea haki yao ambayo wameipoteza kule? Tuandikie kwenye upande wa comment, lakini pia kama bado hujasubscribe basi nikusii usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.